Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana ameweza kudaka ile video ambayo Issa Azam ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na H Baba akisema kwamba Diamond msamee huyu mtu.
Yep. Naye njaa zinamsumbua. Njaa ndio inasababisha atangetange. Alikuwa anahisi labda kwa Harmonize atapata furaha ambayo anaitaka lakini hajaipata. Kwa maanake pesa pia hazipo. Na Baba Levo anasema kwamba yeye kabla hata hajaanza kuwa mtangazaji wa kwa Mondi alikuwa akienda kwa Mondi, akienda kumsalimia, akitoka anapewa pesa. Yaani kwenda tu kumuona Diamond kutoka pale anapewa hata 50,000, laki, 200,000, anaondoka.
Baba Levo anasema kwamba nilikuwa naomba mimi hela nauli, ananipa $100, kanoti kamoja, 200,000 ile hela daladala,
Kama nenda, nenda hiyo. Pesa nyingi sana. Maisha haya mtu akugeie tu chap 200,000 chap. Yaani hela dadala yapo.
hela daladala.
Na hela nauli unasema vipi na maji labda unao labda niko vibaya chukua hapo. Naongezea tena 50,000. Kwa maisha burudani. Kwa kawaida. Kwa hiyo walio kwa Mondi wanakuambia wanapata maisha, wanapata upepo ambao walioko na mashabiki wa Mondi wanaenjoy maisha tofauti na wale ambao wako sehemu zingine. Kwa Alikiba sisiage Alikiba kama anatoa pesa.
Sasa bwana
Si Alikiba anaga macha wake wanalambaga pesa.
yani kwanza Alikiba ana chawa. Yes, kama mtu anasema sitaki rafiki, mimi sinaga rafiki.
Mgumu yule. Sina rafiki. Alafu machawa atajia nini? Hataki shobo. Kwa hata wanawake tu unakuta wanamuogopa. Yaani yule baili yule. Unaona tu ni baili yule. Kwa sababu hata hujawahi kuona hata Alikiba amempa Kituga gari ndinga mpya. Alikiba akampa mdogo wake ndinga mpya. Na tuonagi hizo mambo kwa Alikiba yeye. Yaani au agana hapa tu kimya kimya tu gari imechukua sasa.
Hamna,
Au agatoi kabisa yani.
So usikia nali Juma Lokole alisema kwamba eti alikuwa anakutana nao wanakula mahindi njiani. Wanatembea kwa miguu.
Wasanii wa Alikiba.
Chidi na Kili, Chidi na Kili na Kitu.
Hali mbaya.
Chidi Kili na Kaituga.
Wanagombania mahindi, wanachukua mwendo wa jelo nini wa buku wanaanza gawana.
Walikuwa na mahindi ya kuchoma wanakatiana.
Alafu wanachukua na chumvi nini na pilipili kwa mbali, maisha yanaenda kama kawaida. Alafu analala kikosi. Si ndio mke wake Alikiba alibidi aondoke kwa sababu kikosi kilikuwa pale. Shem vipi ngoma haijaiva tu.
So msikia hata Diva anasema kwamba eti alikuwa anakuja pale wanalala chini.
Kelele nyingi. Analala chini vijana wengi pale, wengi sana. Alikiba inaonekana ni baili baili nini. Kwa hiyo kwa indicator hiyo, kwa dalili hizo inaonyesha kabisa mwamba kidogo yeye si mtoaji wa pesa ovyo ovyo. Yuko serious na maisha.
Na Alikiba angetumia tu hima akawatoa pale wasanii wake eti.
Pale kwake
Yaani kazi ikawa nje na nyumbani.
na nyumbani ya.
Kwa sababu pale ndo baba nali mamake yuko pale, sorry babake.
Ndugu zake wanakuja, wengine wanani, mazabibu kaachwa kwa na wasanii tena pale.
Wasanii wako pale pale tena.
Vipi shem, vipi ugali mwana, vipi shem? Jikoni wanakuwa wanachungulia, sasa ugali mbona mdogo shem, wanajipitisha. Wanaenda kwao, njaa zinawapiga.
Jaribu tuangalie hapa video ambayo sasa Issa Azam ameweza kuiposti na Juma Lokole, tuangalie amesema nini.
Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu.
Bado na huyo.
Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo kasalenda.
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichonileta. Nimekuja kumfuata.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu hana gharama, ni super black na mtosha na kitanda cha kuchana nywele tu.
Anakuja Wasafi. Kwa maana yake yani maisha yake ni magumu sana kiasi kwamba yani kinachomsumbua yeye ni Super Black na kitanda cha kuchania ndevu na nywele.
Hapo kimcheke Chibaba alivyokuwa anacheka ni kweli, anaona nimebadilika sijui au ni njaa kweli.
Mzee maisha si watu wakaambia kwamba kuna mtu amesema kwamba hivi. Yaani alipoambiwa tu kwamba Diamond ampe nyumba na gari akacheka sana, eti amefurahia, yani akasema jamani, mtu anacheka tu kwa utani tu hivi na anafanya kazi, anafanya kazi.
Lakini Chibaba akiitwa kweli na bosi
Kikubwa nini kwani shilingi ngapi?
tumbo mwanangu, nasikia nali mtu mmoja akasema kwamba ogopa sana dunia nzima kitu kinachoitwa tumbo.
Anaangalia tu Mtu wa njaa, ya njaa mbaya sana. Yaani njaa ndio inasababisha mtu anaiba, njaa ndio inasababisha mtu anafanya kitu vya ajabu, njaa ndio inasababisha ni maisha.
Mtu mmoja ananiambia kwamba unaweza usijenge, usinunue gari, usiwe na maduka, usiwe na magorofa, usiwe na nini, lakini kama umeshiba maisha yako ni ya furaha.
Fresh sana. Watakutisha nini mtu unapigana tu story nini? Unajua sisi wenye magari bwana fresh, lakini tumeshiba wote. Wewe unakuta mwenye magari una mawazo, mara gari yangu unakuwa na stress nyingi sana, lakini mtu ambaye Hatuna magari, tuko fresh, tukikubwa ameshiba, amekula, maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo njaa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo usishangae hata siku moja kumuona kweli H Baba yupo chini ya mshikaji na anamsifia katika vitu ambavyo sijawahi kuona katika maisha. Binadamu mwenye roho nzuri, Diamond ndio wa kwanza. Anaweza kaanza kumsifia hivyo. Ni swala la muda wanasema watu. Na njaa zikizidi sana, unaamua tu kufanya mapinduzi.
Maana wanakuwa ni kama wale ambao waliandikwa kwenye vitabu vitakatifu.
Okay.
Walikuwa wasaliti, walikuwa wanaingia makanisani wanaua watu. Lakini mwisho wa siku ndo akaja kuwa watu wenye mstari wa mbele kumtetea, kutangaza neno la Mungu.
Takatifu. Tangaza neno la Mungu. Yeah.
Mwingine sasa kwamba njaa ni mbaya sana hii bongo. Kwa sababu kwamba da ila Juma, kwa sababu kwamba njaa mbaya jamani, ogopa sana neno linaloitwa njaa. Kwa sababu kwamba nakwambia njaa yaweza kufanya ukawa mjinga. H Baba naye anajichekesha akijisogeza huko kwa kina Mondi. Chezea mkataba wa kulipwa ini dola wewe. Mwijaku aliangalia kamari haramu, ila akakumbuka kwenye dola akasema hapana.
Hivi kwani unajua mimi huwa nakaga na wazi ili swala mimi sijui mpaka sasa hivi kwamba kulipwa kwa pesa za kigeni na kulipwa tu mshahara wa kawaida inakuwaje kwani? Kwamba yani kwa sababu hadi yule mbunge alisema kwamba tunataka tulipe kwa dola.
Hata miaka nashinda kuelewa.
Akasema sasa kama mshahara wako
Watu walimdili sana.
labda ni milioni 5. Kwa hiyo maana yake milioni 5 za kibongo. Kwa hiyo kama dola utakupa kiasi fulani cha pesa, kama dola 2500 unapewa.
2500.
Sasa au labda kwamba wewe kunipa 2500 mimi dola 2500, yani pesa ndogo hivyo, labda kwamba inatakiwa iwe pesa, yani itajwe kwa pesa nyingi kwamba kumshahara wangu dola 2500 hakuna staki, weka 4000. Labda kidogo ndio inakuwa, ila kibadilisha kibongo bongo inakuwa ni pesa nyingi, lakini pesa ni ile ile bana.
Sasa kwamba hajajisogeza kwa shida zinginezo. Tatizo mnawahi kumhukumu kabla ya.
Kwamba hajaenda kwa Azam kwa sababu ya hizo shida ambazo mmezifikiria nyie. Yeye kaenda kwa mishe zake zingine, lakini wamemvaa tu. Na yeye atakuja alielezee baadaye. Mimi namuelewa sana H Baba. H Baba sio mtu ambaye anapenda kukaa kimya akaibika. Anapenda kuwa muwazi. Lazima baadaye atakuja alielezee kwa kina, kiunaga ubaga zaidi. Kuona mambo yamekaaje.
Lakini sometimes pia ni cha kujifikiria.
Okay.
Mtu ambaye mlikuwa chawa kampuni moja, yeye anafanya kampuni nyingine pia.
Nani kama yeah.
Yaani kama Mwijaku yani. Lazima H Baba akana.
Mbona mshikaji anaenda huko hivi?
Mbona mshikaji anapiga hela?
Lakini kikubwa si ni pesa. Unajua ukiangalia harakati zako haziendi, alafu na kuna sehemu hapa nikijiweka mambo yangu yanaenda kama fresh, alafu napigwa na pesa.
Kwa maana yake H Baba asiendelee kukaza sana.
Ya unalegeza tu, ni njaa ni, lakini watamcheka. Mwijaku umemcheka, lakini maisha yanaendelea kama
Watu tumemuona eti kipindi hata yuko na nani na babake Diamond, watu wakisema kwamba eti anaanza kupitia
anaanza kujisogeza, anatafuta, anaanza kuzunguka hivi. Hamna noma, lakini sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni ndugu. Waambie Watanzania ni ndugu sote. Unapoenda umetoka Manyara unaenda Songea, umetoka Songea unaenda Iringa, unaenda wapi, unaenda wapi Mbeya. Unapozuka pote unafika bwana, mimi ni Mtanzania, nimetoka mkoa fulani. Karibu sana. Wewe ni wa nyumbani, wewe sio mkimbizi. Kwa sisi ni mandugu wote wa Tanzania, tunaambiwa tuliachiwa upendo na baba wa taifa, tupendane vijana wangu.
bila kuulizana.
Bila kuulizana makabila. Wewe kabila gani unatokea wapi? Kabila ndio unasababisha. Wewe unaposema tu kama nitokea Mwanza, mimi ni kumbe ni Mtanzania. Ni raia wa Tanzania.
Tosha kabisa.
Haina haja kwanza kuleta maneno mengine ambayo yana maana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.